Nimefurahi kwamba kwa sasa hapa Tanzania bidhaa zetu zote za umeme hasa kubwa hizi kama transformer na cables mbalimbali zinazalishwa hapa hapa Tanzania, na kama mnavyoona branding proudly made in Tanzania ni jambo jema, na tunapozungumzia ajenda ya serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya 6 kuhusu ujenzi wa viwanda, ukifika hapa unaona katika uhalisia wake, kwa sababu wakati mwingine tukiongea inakuwa kama tunapiga maneno, lakini kwa kweli wenzetu hawa wamefanya kazi kubwa ya kuwekeza. Kiwanda kinafanya kazi vizuri, ni kikubwa, kinatupa heshima kama nchi, na ukishika kifaa cha umeme kimeandikwa made in Tanzania inakuwa ni jambo zuri. Lakini la pili niwapongeze kwamba pamoja na kuweza kukidhi mahitaji ya soko la Tanzania, lakini pia wanauza nje ya nchi, wanatusaidia kupata fedha za kigeni. Jambo la tatu ambalo limenifurahisha ni kwamba wana mpango wa kutekeleza ile sera ya nchi na maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kutengeneza industrial park, yani mtaa wa viwanda. Viwanda vyote ambavyo tumeviona hivi vya Kiwalani na cha hapa Kilwa Road hapa Kurasini vitahamia kwenye eneo la Kimbiji Kigamboni. Kutakuwa na industrial park kubwa pale kwa ajili dedicated kwa ajili ya electrical equipment, na sisi tutaunga mkono na mimi kama waziri wa viwanda na biashara tutawasupport kuona kwamba hiyo ndoto yao mwaka kesho ikamilike, na inshallah tutamwomba Mheshimiwa Rais ikimpendeza akaenda akazindue ile mtaa wa viwanda katika jambo jema. Kwa hivyo hilo ni washukuru sana, ni washukuru na niwapongeze kwa kazi kubwa, na sisi serikali tunaenda kuwaunga mkono katika kutekeleza swala zima la sera ya maendeleo ya viwanda hapa Tanzania. Wizara ya Fedha katika mambo ya kodi tutazungumza nao ili kuwasaidia waendelee kuzalisha, lakini kwa kweli uzalishaji unaendelea mkubwa, na changamoto yao mojawapo ni swala la masoko ambalo kwa sasa kama mnavyoona, kwa sababu nchi inazidi kuchangamka kiuchumi, maanake bidhaa zao zitakuwa na soko kubwa hapa ndani kwa sababu ujenzi unaendelea, na muhimu sana kwao ili wapate soko ni ujenzi. Ujenzi ukitokea basi inakwenda vizuri. Na hii 1.3 trillion ambayo tumeipata juzi, maanake wao pia inawahusu, maanake lazima watasupply vifaa vya umeme katika mashule yetu na katika hospitali zetu mbalimbali. Kwa hivyo yale mengine ni ya kawaida tutayatatua tu. Nadhani ni swala la kujitangaza na swala la watu kuelewa. Kwa hiyo nichukue tu nafasi hii kuwatangazia wajenzi wote wa kandarasi kwamba kwa habari ya vifaa vya umeme tunavyo hapa Tanzania na vifaa vya kutosha. Kwa hiyo wasibabaike, waweze, na hakuna sababu ya kuagiza vifaa kutoka nje kwa sababu vipo Tanzania. Watanzania tuendelee kujivunia kutumia vifaa vyetu vya hapa hapa nyumbani, ikiwemo vifaa vya umeme, na vipo kwa ubora wa kutosha kabisa, wana maabara ya kutosha. TBS yetu wapo wamepitia na kuvithibitisha. Kwa hivyo hakuna sababu ya kubabaika. Kama unavyofahamu, tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa barabara kwa sababu eneo la Kigamboni limetengwa mahususi kwa ajili ya kuendeleza viwanda. Kwa hivyo barabara inajengwa. Swala la umeme Mheshimiwa Makamba amelichukua na tumekubaliana ifikapo Julai mwaka kesho Kigamboni iwe connected kwenye umeme properly, ili wakienda hawa iwe hakuna shida. Kwa hilo jambo serikali inalifanyia kazi, umeme utakuwepo. Tuna mradi mkubwa wa maji unaendelea pale Kimbiji, unachimbwa visima 20, mnafahamu tayari DAWASA amesha connect tanki kubwa. Kwa hivyo kwa habari ya umeme, maji na barabara serikali inakamilisha ili wawekezaji wetu wasiwe na sababu ya kushindwa kuwekeza. Kwa hiyo we are playing our role, they are playing our role, nchi inakwenda mbele.
David Tarimo ni afisa masoko kampuni ya Kilimanjaro Cable. Tunashukuru kutembelewa na waziri wa viwanda. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kujali wazalishaji wa ndani. Ni mwamko mzuri, mapokeo mazuri, wanatupokea wazalishaji, na kama waziri alivyotutembelea basi anazidi kutoa hamasa kwa sisi wazalishaji wa ndani kuendelea kusimama na kuhakikisha Mtanzania anapata mahitaji sahihi ya vifaa vya umeme kama tunavyozalisha vyenye ubora, ili kuweza kukidhi changamoto zote zinazowakabili wananchi na nchi kwa ujumla.
Je, hali ya soko inalingana na hali ya uzalishaji?
Ndiyo, inalingana kwa sababu kwenye udhibiti wa soko tuna uwezo kukidhi mahitaji, na si kwamba tunakidhi peke yetu, viwanda viko vingi. Kwa hiyo tukishirikiana na wenzetu na imani kila kitu kitakwenda sawa, na tunaweza kufanya hivyo kama wazalishaji wa ndani.
Kwa kimsingi soko lipo.
Soko lipo.